Hivyo ndugu mtazamaji, na si kwamba ni lazima tuweze kuheshimu uchaguzi hapa Tanzania. Pamoja na ajenda zingine, ajenda kama no reform no election ni moja ya ajenda ambazo zinarudisha nyuma nguvu kubwa ambayo inawekwa na serikali kuhakikisha kwamba sisi kama wananchi tunapata haki ya kuchagua. Ni si wananchi kwamba tuwe wepesi sana wa kupembua mambo na kutambua kwamba ni kwa kiasi gani sisi kama Tanzania tunawekeza katika kuhakikisha tuna facilitate swala hili la kidemokrasia. Kama sisi wa Tanzania hatutasimama kidete kupigania kuona kwamba fedha ambazo zinawekeza katika masuala mazima ya demokrasia zinatumika ipasavyo, na sisi wenyewe tunashiriki kikamilifu na kwa nidhamu. Unajua, nikisema nidhamu watu wanataka kuona kama vile namaanisha kwamba tufuate kila kitu, tusiseme katika kile ambacho kinaenda vibaya. Hapana, nidhamu ipo katika kila jambo unalolifanya. Hata katika jambo hili kubwa la uchaguzi tunahitajika kuwa na nidhamu. Namaanisha nidhamu ni kwenda kuliendea jambo hili la uchaguzi kwa unadhifu. Unadhifu huu unatakiwa kwanza kufanyika na wadau wa serikali yenyewe, watendaji wa serikali, watendaji wa tume, wagombea, sawasawa, vyama vya siasa na sisi wananchi. Wananchi tutambue kwamba kupitia kanuni za uchaguzi wa mwaka 2025 wa rais, wa bunge pamoja na madiwani, kuna vitu tukivifanya vita jeopardize uchaguzi. Kwa mfano kama kubandua mabango ya uchaguzi wa vyama vingine, umeona, kwenda kufanya fujo katika kampeni za uchaguzi wa chama kingine. Lakini pia kanuni zile za uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani zinaeleza kwamba vyama visije vikaleta mwingiliano na watendaji wa serikali waepuke zile ziara za kujeopardize, za kuingiliana na kampeni za kisiasa. Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba uchaguzi wa mwaka huu 2025 ni uchaguzi ambao umepangiliwa ipasavyo na viongozi wa tume ya uchaguzi, watendaji mbalimbali. Tunaona serikali, the commitment, the will and everything viko on set kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata haki yake ya kikatiba. Wananchi wa Tanzania.